Yes, ni ripoti za entertainment kutokea hapa kwenye premiering ya video ya msanii Mimi Mars ambao amemshirikisha Marioo ya Lala, na usiku huu masuperstar ni wengi ambao wamealikwa na wamefika mahali hapa, lakini pia Mimi Mars mwenyewe yuko hapa pia tutazungumza naye, lakini tusikie kidogo kwa hao waalikwa, alafu tumsikie na Mimi Mars pia ambaye amefika hapa kwa ajili ya premiering ambayo inafanyika Masaki.
Mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa? Are you good?
Niko fresh.
Actually, you look like an angel.
I'm good.
Can you rotate that for me, please? Woo! Hongera, umependeza sana.
Asante sana. Shukran.
Please, why white?
Designer ndo alivyoamua. Kwa hiyo ningefanyaje sasa?
Ah, okay.
Yes.
So nice.
Thank you.
Where's Marioo, by the way?
Atakuja, shughuli ni yangu, so you know.
I thought you guys mliingia pamoja, mmeshikana mikono.
Na tushamaliza kazi unajua, so kilichobaki tu ni mimi kuendelea kuipush, so yeah.
Niambie kuhusiana na Lala, ilikujaje yani?
I think kwamba kwa sababu najiandaa kutoa EP yangu mwaka huu, so nilitaka nifanye ngoma kali lakini za kolabo kali. So nikawaza mtu ambao sasa hivi yuko anafanya vizuri na tuna chemistry naye nzuri, nikawaza Marioo. So that's how the idea came up. So niliingia studio nikafanya sehemu yangu, nilivyomaliza nikamtumia na yeye akaingiza sehemu yake na leo tupo hapa.
Mimi nilipiga story na Gachi akaniambia haukusikia kile kipande cha sema naona Simba yuko dindo ukusikia kabisa.
Yeah. Sikuona. Sikusikia, sikusikia.
Baada ya kukisikia kile, reaction yako ilikuwaje?
Nilicheka sana.
Eh.
Nikamuuliza kwa nini umeamua kutumia huu mstari, akasema itaongeza flavor kwenye nyimbo, sio mbaya, sio kama umemtukana mtu, sio kama umemsema mtu vibaya, lakini ni kitu ambacho kilikuwepo, kilitokea, so ni kama kuongeza kionjo kwenye nyimbo.
Aliwahi kukwambia kwamba ile video ya swimming pool iliwahi kumuumiza au ulikutana nayo
Hapana, nimekuta kwenye story juzi story yake, sikujua.
ikawaje? Eh.
Basi sasa mimi nifanyeje jamani, surely sina la kufanya.
Mimi Mars, yawezekana tukatumia usiku huu ku clear the air.
Yes. Yeah.
Kuna maneno mengi yanaongelewa kati ya nyinyi wawili, labda mtakuwa mpo kwenye mahusiano na vitu kama hivyo, and then watu wakawa na connect dots, mnaishi pamoja, sijui Marioo amekutengenezea nyumba yenye swimming pool.
What? Oh.
Story ni ndefu, but tuanzie kwenye are you guys in a really relationship ya mahusiano ya kimapenzi ama?
Yes. No, si tuko kwenye mahusiano ya urafiki, but imekuwa, so imefika kwenye stage ambao watu wanahisi ni mahusiano ya kimapenzi. Yeah.
So okay, sawa. Marioo tumeona kwenye Instagram yake aliposti picha ambayo pia mko pamoja, akasema washikaji msizame DM na password. Kweli na password yako ya Instagram?
Hapana, sio kweli. Hizo zilikuwa ni amsha amsha kwa ajili tulikuwa tunatoa Lala na si unaona wote mmekaa attentive na mmeipokea vizuri.
Lakini watu wanatamani sana kuona you guys mna date na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hamuoni kama itakuwa ni nzuri zaidi?
I mean, mashabiki unajua ukiwaonyesha kitu wanatamani kitu kile unajua, because kazi yetu sisi ni kuwapa kitu ambacho wao wanaweza kutengenezea story na kukifanya watamani. Lakini I think that's the whole part of being an entertainer. Unajua hatuwezi kuwapa kila kitu wanachotaka. Hata kama wangependa sisi tuwe wapenzi, sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kutokea kwa sababu tuko tofauti kidogo.
Sasa utofauti ni upi?
Utofauti ni nini?
Hapo.
Bo umetokea huko. Utofauti ni kwamba tunataka vitu tofauti maishani, na naamini ukiwa na mtu ambao ni partner wako mnatakiwa kidogo mwe mna vitu ambavyo, yes, you understand.
Focus moja at least, yeah.
So our only focus together ambao vinaendana ni kwamba wote ni wasanii, we want big things, tunataka kufika mbali, tunataka kutoboa, tuende international. Lakini zaidi hapo ukienda nyuma ya hilo swala kuna vitu viko tofauti. So yeah.
Hebu tutajie hata vitatu ambavyo yawezekana mkikaa pamoja hivi hamkai sawa, ambavyo unaona kabisa kutokana na hivi mimi na Marioo we will never date.
Okay. Let's say aspects za maisha after mziki. Goals zake anataka kuwa mwanamziki maisha yake yote au anataka kuisha katikati, kuna mzozano hapo.
Yote.
Mimi nina yangu, yeye ana yake. Umeshanielewa? Wapi kubase familia yao? Mimi nataka ikifika umri fulani nirudi nyumbani Arusha nilipozaliwa. So kuna wengine wanataka kubaki eneo ambao wanatengeneza pesa. So things are so many. Kwa hiyo yani nikaona okay, hapa sisi tuko base zaidi kibiashara kuliko nyuma ya pazia.
Unaendelea kusimamia msimamo wako ambao ulidai kwenye moja kati ya interview zako, ulisema kwamba huwezi kudate superstar wala huwezi kudate mbongo.
Okay, nilikanusha hiyo swala I think nilipo mwaka jana nadhani nilifanya interview. Nilisema baada ya kukaa kwenye industry muda mrefu sana na nimegundua kwamba mahusiano yangu yamekuwa yana tashtiti na watu wengine ambao hawapo kwenye industry kama mimi. Kwa sasa nimeelewa kwamba inatakiwa uwe na mtu ambao kidogo mko kwenye industry moja ili aweze kukuelewa, because inakuwa ni ngumu kwa mtu wa nje, anashindwa kuelewa kwa nini studio usiku. Kwa nini video ukumbatie wanaume? Kwa nini, yani kuna vitu ambavyo yani vinakuwa havieleweki. So ndo nilikanusha hiyo statement yangu, nikasema kwamba nimeamini na niliomba msamaha wa Tanzania kama wanakumbuka, niliomba msamaha nikasema kwamba nimejifunza na nimejua kwamba ni rahisi zaidi kudate na mtu ambaye yuko kwenye industry yako kuliko mtu wa nje.
Yeah.
Yeah.
Unaonaje kama kwa sababu tume clear the air, tupate nafasi pia ya kujua Mimi Mars ana date na nani?
Yeah.
Yawezekana itapunguza story za Marioo hapa katikati.
Yeah, sure.
Au wewe unasemaje?
Yeah, kabisa.
Mi sisemi chochote.
Haya, sasa mimi nasema hivi, hebu tutajie basi jina la ambaye anamiliki moyo wa Mimi Mars kama sio Bwana Omari.
Hivyo tu. Ndo nimekwambia mi sisemi chochote. Mi sisemi chochote, yani sikujibu chochote kwenye hilo.
Ila upo kwenye mahusiano ambayo sio wewe na Marioo, ila na huyo jamaa na nyumba ina swimming nini.
Yes. Hapana.
Sawa, kingine ni mtandaoni waliwahi kuandika vitu kuhusu walimwedit sijui Marioo vibaya na kaonekana kama ana chunusi. Yes. Wakasema ni mkorogo wa Mimi Mars. Mna share vitu vya namna hiyo.
Okay. I don't understand your story ilitoka wapi, because one, mi situmii mkorogo first of all. Twendeni sawa. Okay, thank you. Mi ni mbulu. Mamangu mweupe sana. But I don't know, I think labda ni editing za picha. Unajua sometimes ndio maana wasanii wanakuwaga wanapenda kuwa na mpiga picha wao. Maanake anajua preference ya jinsi ya kuedit ile picha yao. So ukiwa kwenye sehemu ya hadhara kama vile ilikuwa kwenye tuzo, wapiga picha ni wengi. Kila mmoja ana format yake ya jinsi ya kuedit picha. So nadhani ile picha ilivyoenda mjini basi na watu wakaruka nayo. You know, everyone is always looking for something to talk about. So yeah.
Wewe ulichukuliaje ile picha baada ya kuiona kwenye mitandao ya kijamii imesambaa vile?
Itakuwa ilimuuma. Si unajua huyu ni rafiki yake Mimi Mars.
Danzo una nini lakini? Mbona unanisemea? Eh? Mbona unanisemea? Actually mimi niliona mara ngapi? Mara ngapi ukiwa msanii you have to be ready for vitu kama hivyo. Yani lazima uwe umejiandaa. Ukikaa nywele vibaya, sio ajabu hata mimi kesho hizi interviews zikionekana kuna dosari itatokea, kuna kitu kitaongelewa, kuna kitu kitazumiwa. Yani ukiwa msanii yani lazima uwe tayari kwa vitu kama hivyo.
Yeah.
So yeah.
Mimi Mars, leo ni usiku wako na hatutaki kutumia miguu yako mingi iumie kwa kusimama.
Yeah. Yeah, man.
Nataka nikurudishe tu nyuma kidogo kwenye hizi stories za pool and all that.
Yes. Yeah.
Hivi ile video ya Diamond yani ilikuwaje kuwaje ukajikuta huko nyumbani kwake mmeingia mpaka kwenye swimming pool mnaogelea? Yani ilikuwaje kuwaje madam?
Hivi imekuwaje kuwaje mpaka wewe leo miaka 2 baadaye bado unauliza swali kama hilo, eh?
Kwa sababu kama ni collab tulikuwa tunategemea kukutana nayo.
Yes.
If there was something coming pengine tungekutana nayo hapa katikati.
Yes. Yes. Yes.
Lakini hatuoni chochote kikiendelea.
Hiyo story tuachane nayo. Au wewe unasemaje?
Yeah. Mimi nasema natamani kujua.
Mtafute kwa muda wako basi.
Hai.
Hicho kinini hicho?
Kifeni.
Ah,
Joto, unaona kana something.
Subiri, malizia hapo hapo kutuambia about the video imecost how
Ewa.
yeah.
much na
Au video sasa unanielewa.
Woo!
wameparticipate vipi Marioo,
Yeah. Na nani pia ameshoot?
Whoa, whoa, whoa.
director ni nani, watu wameona Kenny.
Okay. Video yangu ameshoot director Kenny.
Wow.
Na ni mara ya kwanza nafanya video na director Kenny. Na mnajua bei za director Kenny, sidhani kama nahitaji kuzitaja hapa.
Oh.
Ni mtu hodari, anajua kazi yake, anaifanya vizuri, na naamini baada ya nyinyi kuiona usiku wa leo mtakubaliana na mimi, na baada ya Tanzania kuiona kesho wakati ipo YouTube mtakubaliana na hilo. Gharama ilikuwa kubwa, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu lebo yangu sasa hivi imeamua ku step up.
Ndio.
Yeah, Mdee Music. So tuendelee kuona video nzuri kutoka kwa Mimi Mars.
Kwenye rank ya video zako inaweza ikakaa kwenye top ngapi?
Yes. Yo, number one.
Eh?
Ewa. Number one.
Ya gharama ya nini?
Number one. Kubwa sana, yeye mwenyewe amefurahi muda wote siku nzima ya leo ananitumia message, vipi inaendaje, imekwaje, kila kitu kipo tayari, uko tayari, kila laheri. Anatamani sana. Yuko ukiingia huko ndani, ingia Insta live ili aone kila kitu.
Hai.
Yeah.
Bana Mimi Mars, kuna wasanii wengi sana ambao wamekuja ku show love kwa siku ya leo.
Yes. Yeah, man.
Before you step in, sema chochote kuhusiana na wao.
Yeah. Kwanza nawashukuru sana sana kwa kuja. I know mimi katika wasanii ambao huaga na kuaga nimemiss in action kwenye matukio yao, Ni namba moja kusema ukweli, lakini hiyo ni kwa sababu ya changamoto ya kuwa mwigizaji pia kwenye jua kali. Kwa mara nyingi wakiwa na shughuli zao unakuta mimi niko location na shoot, lakini nakuwa nawatumia message na baraka na naweza kuchangia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nashukuru kwamba leo hata usiku wa leo wameonyesha huo upendo pia. Kwa hiyo thank you guys so much. You guys are amazing, my fellow superstars.
Mimi Mars, appreciate sana kwa time yako na tukutakie kila la heri kwenye uzinduzi wa video.
Yeah. Shukran. Asante sana, asante sana.
Sema msalimie Luka.
Msalimie Luka. Unaona sasa?
Luka tena, Luka wa jua kali.
Jua kali.
Nikajua Luka ndo nani anamiliki moyo wa nani jamaa.
Wewe tulia, tulia.